Uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. E bwana, ikumbuke kwamba imesalia siku moja, ni kana maana kesho, kesho kutwa tukiamka ni Simba Sports Club dhidi ya Horoya katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo mwingine ambao unaenda kutambua hatma ya mwakilishi mwingine wa Tanzania, ambapo Simba Sports Club anakwenda kuzisaka alama tatu za msingi kweli kweli dhidi ya klabu ya Horoya kutoka Guinea, ambapo watakwenda kucheza mchezo wa kutupwa siku ya Jumamosi. Sasa kambi za wachezaji wa Simba Sports Club ambao wanatazamiwa kwa kiasi kikubwa hapa nchini Tanzania ndizo ambazo zinazungumza kwa wakati huu, lakini pia mabosi mbalimbali kama inavyojulikana, pengine ndio ambao wanazungumza wakati huu na wachezaji kuwaeleza umuhimu wa mchezo huo. Lakini pia ikumbuke kwamba wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ni moja ya klabu ambayo haitoi wasiwasi kwa Watanzania ama haina wasiwasi kwa Watanzania kwenye kushiriki kimataifa, nikiwa na maana inafanya vizuri kweli kweli kwenye kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, iwe CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Simba Sports Club wamekuwa wakijizatiti vizuri kabisa. Na ikumbuke kwa siku za karibuni wamekuwa na ongezeko la mchezaji wao ambaye alikuwepo nje kwa kipindi cha muda mrefu sana. Hapa namzungumzia mshambuliaji hatari na makini kweli kweli katika klabu ya Simba, Hassan Dilunga, ambaye ameingia katika kambi ya Simba, na watu wengi walikuwa wanatamani kujua Hassan Dilunga atazungumza nini baada ya kuingia kwenye kambi ya Simba na kuelekea kwenye mchezo huo. Simba Sports Club wanajipanga vipi kama wachezaji kwenda kutupa karata hiyo ya msingi, kwa sababu kama msemaji wa timu ameshasikika, kocha wa timu anasubiriwa naye pia atasikika, lakini wachezaji wao ambao watakwenda kucheza dakika hizo 90 wanazungumza nini? Kwanza tukamsikilize Hassan Dilunga HD akiwakilisha wachezaji wenzake wa Simba, lakini pia akizungumza kinaga ubaga ni jinsi gani ambavyo Simba Sports Club wamejizatiti kwenda kufuata mchezo huo wa kutupwa kweli kweli dhidi ya kikosi cha Horoya, ambao ikumbuka kwamba kwenye mchezo wa mkondo ya kwanza wa kundi hili Simba Sports Club walikubali kichapo cha kwanza dhidi ya Horoya na walikubali mchezo wa kwanza kupoteza na ilikuwa ni dhidi ya Horoya. Wanauendeje mchezo huu? Hassan Dilunga akizungumza kwa niaba ya wachezaji wengine, huyu hapa atakaye kumsikiliza.
Jumamosi tuna mchezo mechi muhimu dhidi ya Horoya, mechi ambayo ushindi wake unatupeleka robo finali. Kimwili hautakuwa pale kwenye mechi, lakini kiroho tunaamini utakuwa sehemu ya timu. Nini unasema, nini unatuambia wanasimba kuelekea Jumamosi yetu?
Kwanza mimi tumtangulize Mwenyezi Mungu atujalie afya njema mpaka tufike Jumamosi salama, na wachezaji pia wafike salama, kusitokee tatizo lolote. Kwa Simba au kwa klabu yetu, swala la kwenda robo finali mimi nahisi hiyo ni story tu ya kawaida.
Yeah, kweli.
Yaani hilo ni swala tu la kawaida. Yaani sasa hivi mimi nahisi inabidi sisi tuwe tunazungumzia sana nusu finali. Kwenye hili mimi la Jumamosi nahisi hakuna shaka.
Ndio.
Hakuna shaka hasa tukiwa pale kwa Mkapa. Naamini kwamba robo finali ni jambo la kawaida. Sasa hivi watu wanatakiwa wazungumzie sana nusu finali na finali.
Umeingia kambini hii leo, umekutana na wachezaji wenzio, ni kwa namna gani wanaozungumzia mchezo dhidi ya Horoya?
Yaani kwamba wako serious, ujue kikubwa kwamba ujue mkiwa mnaenda kazini ukishaona sura za watu ziko serious, kuna kitu wanahitaji, basi nakupa matumaini ya kufanya vizuri katika mchezo.
Yeah.
Lakini ukishaona watu wako simple ile kawaida, unakuwa na wasiwasi. Lakini mimi nimekuja nimeona kabisa watu wako serious kutoka kambini kuja mazoezini, watu wako on time. Unajua ukishaona kitu kama hivyo vinatokea kutoka kambini mpaka uwanjani, basi unajua kweli kuna kitu watu wanahitaji.
Okay. Kuna vitu vimebadilika Simba Sports mwaka sasa.
Nimeona vitu vingi sana. Vitu vingi nimeona vitu vingi vimebadilika.
Twenzetu bwana.
Lakini alhamdulillah
Viatu vyako hivi.
nimeona kuna fence.
Kingine.
Nimeona kuna fence bwana, nimeona mpaka gari limebadilika sticker na nini, muda mrefu sijaiona.
Robertinho huona lakini.
Nimemwona Robertinho, kuna mtu mmoja kuna siku alinitumia clip ananiambia bwana huyu kocha ana miguu kama yako. Bwana leo nimeiona live.
Na umeiona leo.
Sema inabidi avae pensi ili nione vizuri zaidi kwa sababu naona va track, ile track limekuwa kubwa.
Okay. Hajawahi kuvaa pensi yule. Mgunda hujakutana naye eh?
Yeah, sijaonana naye Mgunda, Manager Patrick sija, lakini nahisi Manager Patrick niliongea naye.
Okay.
Niliongea naye ameniambia kwamba kuna issue za kibinafsi, lakini teacher sijaongea naye na nilitarajia nitamuona lakini sijamuona.
Okay. Basi sawa, unawaambia nini wana Simba baada ya kurejea kwako Simba Sports?
Mimi nawaambia kwamba tuendelee kushirikiana.
Tuendelee kuombeana. Mwenyezi Mungu atujalie kwa pamoja tuweze kufanya kazi kwa ufasihi zaidi.
Basi sisi nakutakia kila la heri na karibu sana kazini.
Asante, na mimi nakutakia kila la heri siku zote.
Yes.
Yes, huyo ni Hassan Dilunga akizungumzia kwamba Simba kufika robo fainali sio story. Story kubwa ni Simba kutoboa robo fainali na kwenda nusu fainali, ndicho ambacho kinazungumzwa katika kambi ya wachezaji wa Simba, ama ndicho ambacho kinazungumzwa katika vichwa vya wachezaji wa Simba kwa wakati huu, kwa sababu anaeleza kwamba kwa ushiriki wa Simba kimataifa imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli, hivyo hawana shaka kwenda kushiriki katika michuano hiyo ya CAF Champions League siku ya Jumamosi, ambapo wanakwenda kutafuta alama tatu ambazo zitawafanya watimize alama 9 ambazo zitawapeleka robo fainali ya CAF Champions League. Ni Hassan Dilunga ambaye amerejea katika urejeo mwingine kwenda kuitumikia Simba baada ya kuwepo nje kwa kipindi cha muda mrefu, akifanya mahojiano na msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia Ahmedyally ambaye ushirikiano wake umekuwa ni mkubwa sana kwa vyombo vya habari pamoja na mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo. Kongole sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba na kila laheri kwa wawakilishi hao wa Tanzania ambao siku ya Jumamosi watakwenda kucheza na kikosi cha Horoya kutokea nchini Guinea, mchezo mwingine wa kutupwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama Simba atafanikiwa kuondoka na alama tatu, watakwenda kutinga katika hatua ya robo fainali, nikiwa na maana watatimiza alama 9 ambazo haziwezi kufikika na kikosi cha Horoya wala kikosi cha Vipers ambao pengine safari yao ya kwenda katika hatua ya robo fainali imekuwa ni finyu sana, ama fikra yao imekuwa ni ndogo sana kuliko klabu yoyote katika kundi hili. Mimi nilikuwa ni mwasilishaji wako tu Golden Boy James Ebo amekuletea hiyo. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini cha msingi zaidi, hii ni Bonatv ambayo inakuletea kila update ambazo zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikuhakikishie tu upo sehemu salama, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bonatv. Kwa heri hadi wakati mwingine.